Mwanahabari Rita Tinina amezikwa leo nyumbani kwao katika eneo la Mau, kaunti ya Narok. Familia, marafiki na wanahabari wenza walihudhuria mazishi wakimtaja Rita kama mwanahabari aliyependa kazi yake. Stephen Letoo anaarifu kutoka Narok.
Mwili wa mwenda zake Rita Tinina Yiapan uliondoka mjini Nakuru mapema Jumatano kuelekea nyumbani kwao eneo la Lengetia, Mau, kaunti ya Narok. Familia ya Rita Tinina ikimwomboleza na kumtaja kama kitinda mimba aliyependa familia yake na kutilia maanani umoja na upendo kila wakati.
And I sure hope and we pray and we are very sure that Rita is dancing with the angels. We pray that she continue resting in eternal peace. And what last request, and I mean request, we pray that if there are roses in heaven, please, Lord, pluck a bunch and hand to Rita.
And her commitment to her work was unparalleled. She was a pillar of strength and a source of comfort to us.
Mkurugenzi wa habari katika kampuni ya Royal Media Services Linus Kaikai na mhariri mkuu wa kampuni ya Nation Media Group Joe Ageyo pamoja na rais wa baraza la wahariri nchini Zubeida Kananu wakiwaongoza wanahabari kumwomboleza Rita.
Hata ingawa ni wakati wa huzuni, ikifika wakati huu na kwa mazishi kuna vitu vizuri vinasemwa kuhusu yule anayezikwa, nafikiri inarudishia jamii heshima yake. Imagine kama alikuwa thug, kama alikuwa mkora, ingekuwa mazishi mafupi silent ambayo kila mtu anapita akienda.
Alikuwa mtu mnyenyekevu. Unajua, mara nyingi watu wakifanikiwa maishani, wakipata umaarufu wa aina fulani, watu wanaanza kuwa na kiburi, lakini Rita hakuwa na hayo. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mnyenyekevu, anasaidia wengine, akipatana na waandishi wa habari wachanga kama wale tulioona hapa.
Inauma sana kwa sababu hata hii shuka nilioivaa tulinunua na Rita assignment yetu ya mwisho Eldoret. Hata shuka iko pale yenye tulijifunika naye tulipokuwa assignment. Tumekuwa naye kipindi kirefu sana.
It is well.
Rita aidha ametajwa kama mwanahabari aliyetumia taaluma hiyo kupeperusha taarifa za kubadilisha maadili ya kijamii.
When Rita came to KIMC, because we joined KIMC the same time, same day, same class, I thought she was going to be my wife. She was so beautiful. She was brown, and she was Maasai. So I thought I had found a wife.
Viongozi mbalimbali wa kisiasa pia walijumuika na familia kwa mazishi yake Rita.
It is well, it is well with my soul.
Mwili wa mwenda zake hatimaye ulizikwa dakika chache baada ya saa 10 alasiri. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, eneo la Ikisiriri, kaunti ya Narok.